إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل في علاه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah anasema katika tafsiri ya hii, leo nimewakamilishia dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha kwenu neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki pekee. Yaqulu Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi ala hadhihi al-aya qal: hadhihi akbaru ni'ami llahi ala hadhihi al-umma, hii ni neema kubwa kwa umma huu. Haithu akmala ta'ala lahum dinahum, wakati Allah alipowakamilishia umma huu dini yao. Fala yahtajuna ila dinin ghairi wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Waislamu hawahitaji dini nyingine isiyokuwa hii, wala hawahitaji mtume mwingine isipokuwa mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal walihadha ja'alahu Allah ta'ala khatama al-anbiya wa ba'athahu ila al-insi wal-jinn. Kwa hiyo Allah azza wa jalla amemjalia mtume huyu ndiye mtume wa mwisho, akamtumiliza kwa watu na majini. Fala halala illa ma ahalla wala harama illa ma harrama wala dina illa ma sharaa. Hakuna halali isipokuwa ni aliyoihalalisha huyu mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna haramu isipokuwa ni aliyoiharamisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala dina illa ma sharaa, hakuna ibada isipokuwa ni aliyoiweka yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ilishuka pale Arafa, khutba ya mtume sallallahu alayhi wasallam ya mwisho. Aya hii ndipo iliposhuka siku ya Arafa, Allah akithibitisha kwamba dini imekamilika na neema zake ameziteremsha kwa waja wake. Hakuna ibada nyingine zitakazokuja Baada ya ibada hizi alizoziweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fi Mu'jam at-Tabarani al-Kabir an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa illa waqad akhbarana sallallahu alayhi wasallam minhu ilma. Anasema Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, alituacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna ndege yoyote anayepaa juu anayegeuza mbawa zake hewani isipokuwa tayari Mtume sallam ameshatujulisha ilmu yake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma baqiya shay'un mimma yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum. Mtume anasema hakuna jambo lolote, ma baqiya shay'un, halijabakia jambo lolote linalomweka mtu karibu na pepo na kumweka mbali mtu na moto isipokuwa tayari mmebainishiwa. Ma min shay'in, ma baqiya shay'un, shay'un ni nakira, nakira ta'um, hakuna jambo lolote lililobakia ambalo linamweka karibu mtu na pepo na kumweka mbali na moto isipokuwa tayari mmeshabainishiwa Waislamu. Tayari Mtume ameshabainisha kheri ni hii, shari ni hii, ibada ni hizi, hizi ambazo sio ibada hajazisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili maadui wa Waislamu wanalikiri na kulishuhudia kwamba Mtume amefundisha kila jambo. Maadui wa Uislamu wanakiri jambo hili, hawakuficha mshangao wao kwa Mtume sallam kubainisha kwa Waislamu kila kitu, hawakuficha mshangao wao huo Mayahudi. Walidhalik fi sahihi Muslim qalat alyahud li Salman al-Farisi radiyallahu anhu, Mayahudi walimwambia Salman al-Farisi الصحابي الجليل رضي الله عنه, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'a. Mayahudi wanamwambia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka adabu za chooni. Laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'a, mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka adabu za chooni. Faqala radhiyallahu anhu, ajal, ndiyo, laqad nahana an nastaqbila alqiblata lighaitin au bawl au an nastanjiya bilyamin au an nastanjiya biaqalla min thalathati ahjar au an nastanjiya biraji'in wa azmin. Ndiyo, Mtume amekataza katika adabu za chooni, Mtume ametukataza kuelekea kibla wakati wa haja kubwa au ndogo. Pia Mtume ametukataza kujisafisha kwa kutumia mkono wa kulia. Pia Mtume ametukataza kutumia chini ya mawe matatu. Kama mtu anafanya istijmar, hatumii maji, anatumia mawe au kitu chochote kigumu, basi asitumie chini ya mawe matatu. Pia Mtume ametukataza kutumia kinyesi cha wanyama katika kujisafisha. Pia ametukataza kutumia mifupa ya wanyama katika istinja na kujisafisha. Amefundisha kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akaja mtu akazusha jambo, licha ya kwamba jambo hilo ni bid'a, ni upotevu, lakini pia inakumkashifu na kumkadhibisha na kumkana Allah subhanahu wa ta'ala. Mzushi yoyote anayezua jambo akalizusha jambo, moja kwa moja anamkadhibisha Allah katika aya tuliyoisoma. Moja kwa moja ni kwamba anamfanyia istidrak Allah subhanahu wa ta'ala katika aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lakini pia mubtadi, mzushi anayezusha jambo katika dini, tayari huyo anamfanyia istidrak Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema ma baqiya shay'un mimma yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, halijabakia jambo lolote ambalo linamweka karibu mtu na pepo na kumweka mbali na moto isipokuwa tayari mmebainishiwa. Kwa hiyo anayezusha jambo akalifanya ni katika dini, moja kwa moja ni kwamba anamkana mtume na kumkadhibisha kwamba kuna mambo yalikuwa yamebakia mtume hajabainisha kwa umma. Haya ya bid'a. Anapozusha jambo moja kwa moja inafahamika hivyo kwamba huyu mzushi huyu anamfanyia istidraki mtume, na kwamba kuna mambo aliyabakisha mtume hajayabainisha kwa umma, yeye mzushi huyu ndio anayebainisha kwa umma uzushi. Hakadha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anapoweka jambo na Mtume sallam anapoweka jambo kutoka kwa Allah azza wa jalla, sisi hatuna haki ya kufanya istidrak, hakuna haki ya kumtangulia Allah na Mtume sallam katika maneno yao. Mwanzo wa suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Allah anatahadharisha, enyi mlioamini, msimtangulie Allah na mtume wake. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah na mtume wake. Wattaqullah, mcheni Allah katika jambo hilo. Inna Allaha samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Anasikia uzushi mnaozusha na kuufanya, na anajua. Tumekatazwa, ibada zimeshawekwa, kila jambo ambalo linamweka karibu mtu na pepo mtume ameshabainisha, hajawacha chochote. Mzushi anamaanisha kwamba mtume hajafikisha vizuri ujumbe wa Allah. Kuna ibada nyingine wanaziweka wazushi, wanatakiwa Waislamu wazifanye. La hasha, hapana. Kila lililokuja baada ya aya hii ni fadhila, ni ziada, ni bid'a, ni uzushi, haukubaliwi ndugu zangu Waislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha radhiallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, hilo linakataliwa, linakataliwa, halikubaliwi, huyo ni mzushi. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Uzushi wote haukubaliwi, unakataliwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Imam ash-Shatibi fi al-i'tisam, al-bid'ah عبارة عن طريقة في الدين مخترعة تضاهي الشرعية يقصد بالسلوك عليها المبالغة في دين الله أو في طاعة الله تعالى. الإمام الشاطبي رحمه الله akielezea bid'a قال البدعة عبارة في الدين أو طريقة، عبارة عن طريقة في الدين مخترعة، ni ibara ya njia katika dini, njia iliyozushwa. Ibaratun an tariqatin fi din mukhtaraa tudahi shar'iyya, njia ambayo inafanana na sheria. Yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala, hukusudiwa kufuata njia hiyo ziada katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha taarifu al-Imam Shatibi lilbid'a. Ndugu zangu Waislamu, bid'a zinatofautiana. Kuna bid'a nyingine ni ndogo, kuna bid'a nyingine ni kubwa, zinamtia mtu katika ukafiri. Kama vile maasiya. Maasiya vile vinavyotofautiana na bid'a ni maasiya, pia zinatofautiana bid'a. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima Waislamu watahadharishane na bid'a kama tunavyotahadharishana na ushirikina, pia tutahadharishane bid'a. Ndugu zangu Waislamu, yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi al-Fatawa, tahdhiru al-ummati min al-bid'a wal-qa'ilina biha wajibun biittifaqi al-muslimin. Kuwatahadharisha umma na bid'a na wale wazushi, bid'a na wazushi wake ni wajibu kwa itifaki ya Waislamu. Tahdhiru al-umma min al-bid'a wal-qa'ilina biha wajibun biittifaqi al-muslimin. Umma kuutahadharisha na bid'a na kuwatahadharisha na hao wazushi wenyewe ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Al-Imam Al-Marwazi rahimahullah alisema, qultu li Abi Abdillah al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, nilimuuliza al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah nikamwambia, tara ar-rajul yasum wa yusalli wa yaskutu 'anil kalami fi ahli al-bid'a. Unaonaje mtu anasali, anafunga, lakini anajiepusha, ananyamaza kuelezea watu wa bid'a na kuelezea bid'a, ananyamaza. Anasali, anafunga, lakini haelezei bid'a na kukataza bid'a na wale wazushi wenyewe watu wa bid'a. Alimamu Ahmad rahimahullah kalaha fi wajhihi, akakunja uso wake na kusema maneno haya, hadha alladhi yusalli, hadha alladhi yusalli wa yasum inma huwa linafsihi, sala yake na saumu zake ni kwa ajili ya nafsi yake. Yambaghi an yatakallam, anatakiwa aseme, lahu wa lighairihi, akizungumza bid'a na kutahadharisha watu bid'a na kuwatahadharisha wazushi. Fa innama huwa lahu wa lighairihi, ni yeye na mtu wengine. Yatakallamu afdal, azungumze ndiyo bora. Mtu unakaa katika mimbar miaka 20, miaka 30 huzungumzi bid'a. Yatakallam afdal, azungumze ndiyo bora kuwatahadharisha watu uzushi, mambo ambayo sio katika dini. Ndugu zangu Waislamu, Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah, hadha min at-tabi'in, yaqul inna ar-rajula idha ibtada'a bid'atan yajibu an yuhdhara, yajibu an yu'lama wa yuhdhar. Mtu akizusha bid'a lazima ajulikane na watu watahadharishe mtu huyo. Watu watahadharishwe kwamba fulani ni mzushi, tahadharini naye. Inna ar-rajul idha ibtada'a bid'atan yajibu an yu'lama wa yuhadhara, anatakiwa ajulishwe kwa watu na atahadharishwe. Ndugu zangu Waislamu, Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madariju Salikin yaqul ishtadda nakiru salaf wal a'imma lilbid'a, imezidi salaf na maimamu viongozi wa Waislamu kukataza mambo ya bid'a. Wasahu li ahliha min mashariqil ardh, wakawatangaza watu wa bid'a kutoka katika mashariki mwa ardhi. Wahadharu min fitnatihim ashadda at-tahdhir, wakatahadharisha fitna yao ya kuzusha mambo ashadda at-tahdhir. Wabalaghu fi dhalik mimma lam yubalighu fi inkari alfawahish wadhulm waludwan, wakazidisha katika kukataza bid'a zaidi wanavyokataza minkari nyingine na fawahish nyingine, zina na liwat na dhulma na uadui. Watu wanafanya maandamano kwa sababu ya zina na liwat, hawafanyi maandamano kwa bid'a. Kwanza maandamano yatoka wapi ndugu zangu Waislamu? Uislamu umeweka maandamano? Hakuna kufanya maandamano. Watu wafanye dawa, wakataze machafu. As-salaf walikuwa wakataza zaidi bid'a kuliko machafu hayo. Nyinyi mnaona kwamba machafu hayo kulewa, kuzini, kufanya liwat, mnaona ni makubwa zaidi kuliko bid'a. La, al-bid'a. Al-Imam Sufyan Thawri yaqul al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Bid'a, Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Al-bid'a ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya haya. Limadha? Qal Falmaasiyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Maasi yanatubiwa, mtu anafanya maasi, anakula miraa, anavuta bangi na kulewa na kuzini, hatimaye atatubia huyu. Kama ni muumini atatubia kwa Allah, lakini mubtadi, mzushi hatubii, anaona ile ndiyo sunna, ile bid'a anaona ndiyo sunna, sunna anaona ni bid'a. Wa hakadha almubtadi'a, ndio hivi mubtadi'a wanaona bid'a ndiyo sunna, wanamfanyia istidrak Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanachukia ikiwa khatibu anazungumza bid'a, kuna watu wanachukia, wanasema mbona azungumzi Palestine? Tangu sisi ni wadogo, miaka 5 Palestine imechukuliwa na Mayahudi, tangu sisi ni wadogo. Haya, waliosema mpaka leo wamepata faida gani? Tuwaombee ndugu zetu Waislamu, tuwaombee ndugu zetu Waislamu wa Palestine. Lakini kuzungumza kila siku Palestine anachukuliwa, sijui maadui wameua watu wangapi, wa Gaza wameua watu wangapi, wamepigwa mabomu, yana faida gani kwa Waislamu dhidi ya kututia huzuni? Ndugu zetu Waislamu wale tunawaombea, sio tuache bid'a tuzungumzie Palestine, la, hapana. Albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah. Ndugu zangu Waislamu, hii kunyamazia bid'a ndio imesababisha bid'a zimefika hapa sasa hivi. Wale mashekhe wa zamani walikuwa wananyamazia bid'a, walillahi alhamdu. Sasa hivi duat wamejitahidi, wengi wamepunguza mambo ya uzushi, wameelewa. Wamebaki wale wanaofuata biriani na pilau maulidi, lakini wengi wameacha mambo ya bid'a kwa sababu ya kuzisemea. Idhan as-sukut, kunyamazia bid'a ni sababu ya kuenea na kusambaa bid'a hizi. Walidhalika yaqulu ulama as-sukutu 'anil haqqi sawa'un min an-nutqi bil batil, kunyamazia haki ni sawa sawa na kutamka batil, madhambi ni sawa sawa. Mtu anyenyamazia haki akawacha kuelezea watu haki na kuacha batili watu, anayenyamazia haki ni kama aliyezungumza batili. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.